Ndo kawaida duniani, sipo mbinguni sijafika, niangazie mwanga.
Michael, ngoja niwahi nyumbani nikamwahi kaka. Lakini anaumwa si unajua.
Najua. Lakini utafanyaje? Unabidi ukamwombe mwalimu ruhusa.
Kweli? Ndio.
Lakini Junior, embu badilisha mfumo wa maisha yako.
Kwa nini?
Unatumia muda mwingi sana kujisomea kuliko kumwomba Mungu. Tatizo hilo.
Ndio. Hata mimi naliona.
Unaniamini?
Kwa nini sikuamini?
Na mimi nakuamini. Fumba macho nikuombee. E Mungu Baba, naomba umsaidie rafiki yangu na haya matatizo yake, umuepushe na mkabidhi mikononi mwako Bwana, umlinde, umuepushe na haya matatizo yanayomkumba nyumbani kwao. Kwa ajili ya Baba na ya Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Asante. Ngoja mimi niende.
Mdogo wangu huyo.
Safi Dashadi, za kwako?
Hata mimi niko sana, mshukuru Mungu, sijui wewe mitihani huko.
Mtihani haikuwa migumu sana kwa sababu mengi ulionifundisha yalikuwa yametoka kwenye mtihani.
Safi mdogo wangu. Najua unapitia changamoto nyingi sana, tena nzito. Ila mdogo wangu jikaze, umalize huu mtihani. Umenielewa?
Sawa dada, acha mimi basi niende nyumbani nikapumzike.
Sio kwenda kupumzika mdogo wangu, ila nenda kajiandae na mtihani wa kesho. Umenielewa?
Sawa dada, usijali.
Haya basi, karibu tunachambua matembele. Hata sijapika.
Sema, he Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako,
Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako,
ninamkataa shetani na dhambi zake zote, ninamkubali Yesu
ninamkataa shetani na dhambi zake zote, ninamkubali Yesu
aingie katika maisha yangu.
haingie katika maisha yangu.
Tangu sasa nimekuwa mpya.
Tangu sasa nimekuwa mpya.
Shetani toka, toka!
Shetani toka, toka!
Funika macho yako sasa nikuombe, ili nikukabidhi mikononi mwa Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na kila aina ya roho za kishetani.
Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, utulinde. Tunajikabidhi Baba, utulinde, ututukuze Baba, tunakutukuza, utulinde, utusaidie, utuepushe na makosa yetu Baba, tunajikabidhi mikononi mwako.
Ninazisweka kuzimu, hazina mamlaka. Watu wako hawa najua wamewapa masikio, wamesikia. Aliyesikia na sikie, na ambaye hakusikia Mungu basi ukaseme naye aweze kulisikia neno lako na kulitii, tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Kwa jina naitwa mchungaji, naitwa Pastor Wakila. Michael, hebu angalia tumepata shilingi ngapi? Maana kazi ya Bwana ni ngumu. Buku. Ha? Hamna nyingine? Umeangalia? Sawa. Usijali, kazi ya Bwana ni ngumu, sawa? Tunatakiwa tuhubiri Injili, watu waokoke kupitia sisi, sawa?
Ndio.
Bwana hu sehemu yangu, Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Michael, usisahau tupitie kwa ule mama pale tukachukue maharage, sawa? Katika vipi watu wameitikia kidogo neno au? Walisimama wakawa wananisikiliza. Vipi nimepiga nondo leo eh? Jana bwana nikawa namsikiliza Roho Mtakatifu.
Hapana, haikuwa ghafla tu shemeji.
Ndio.
Wandengereko wana Kiingereza chao wanasema tumekufanya surprise. Nimemleta huyo hapa leo apate kuijua office.
Kwa kweli una raha mpaka umeamua kumleta mwenyewe.
Raha gani dada? Hapa nimetumia nguvu mpaka kufika hapa dada. Wewe acha tu.
Lakini ndo safi, maana wewe mwenyewe unajua jinsi gani shemeji yangu anavyokupenda. Ama vipi shemeji?
Ila shemeji yangu sikufichi, wazimu wangu naujua. Matatizo yangu nayafahamu vilivyo. Naomba univumilie kwa hili. Tusije tukakataana mimi na wewe. Nisije nikakukataa. Huyu asivuke hata hiki kizingiti. Sitaki kabisa avuke hata kiti, abaki humo humo ndani mpaka nitaporejea.
Hamna shida shemeji yangu. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi mdogo wangu nilivyomlea. Kwa hiyo akija kwangu anajua kabisa kama yuko kwa mzazi wake. Siwezi nikamruhusu afanye ujinga.
Shemu, tuachie kama sekunde kidogo tuyajenge.
Abe. Haya, hamjamaliza nyumbani.
Ah, sisi tunamalizana.
Haya basi niko ndani.
Sisi popote kambi bwana.
Haya sawa.
Sikia. Yale mazungumzo uliyosikia pale nazungumza kwenye simu, yale maagizo. Naomba uyaache vile vile usije ukamhadisia dada yako.
MBWELA, vipi hali yako, unaendeleaje?
Namshukuru kidogo Mwenyezi Mungu, maumivu kidogo yamepungua, lakini bado hali haiko sawa.
Pole sana mwanangu, lakini jambo la kumshukuru Mungu kama unaendelea vizuri na tofauti kama mwanzo. Lakini nakuona huruma sana leo. Maana leo ujue ni siku yako ya kwenda mahakamani. Na hapa unaponiona mamako sina hata shilingi 100 ya kukupa upande wala hata bodaboda.
Mama mdogo bwana, wewe umesahau, haya ndo maisha yetu, sisi tumeshazoea. Mimi nitajitahidi tu hapa, nitainuka, nitaondoka tu mapema, nitatembea mimi mpaka huko. Kwa hiyo wala usijali kuhusu hilo. Nikitembea kama vile nafanya mazoezi wakati mwingine, si unajua?
Sawa, lakini si unajua tena hali yako. Kwa hiyo napaswa nikuonee huruma na nikuzingatie katika hili. Lakini sasa pamoja nikakuandalia chakula ule haraka haraka. Mimi hapa natoka naenda na mzunguko yangu mara moja, ila kabla tu hujaingia mahakamani na mimi nitakuwa hapo.
Mimi nadhani hakuna haja tena kuniandalia saizi chakula, nahisi nitachelewa. Na mimi natakiwa niwahi mapema sana. Si unajua natembea kwa miguu. Alafu pia natakiwa nipite kwa mwanasheria kwanza, nimpelekee zile faili, alafu ndo niunganishe mahakamani. Kwa hiyo wala usijali kuhusu swala la kula.
Basi sawa, jiandae haraka haraka uwahi kwa mahakamani.
Haya, sawa, haina shida.
Nishakwambia siwezi kumwambia mtu yoyote.
Ah. Sasa sikia. Umesikia chochote? Hujasikia chochote. Bakia kwamba hujui chochote. Shemera. Shemela. Shemera.
Shemangu.
Mimi najiachia kidogo hapa.
Haya shemeji, haina shida.
Naenda kumuona mwanangu hapo kidogo.
Sawa.
Usiajipondeza aka Amjad Khan.
Sawa.
Mbunge anaongoza punda na binadamu kule jimbo la Kilimahewa Chumbuni.
Hamna shida.
Mwanangu sana, naenda kumuona narudi di.
Sawa.
Unajua tena Shemera, eh? Mzee wa kuvimba hivi.
Ndio. Kabisa.
Majabei mtoto wa Oysterbay.
Sawa sawa.
Kama tulivyoongea tu.
Sawa.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega.
Na Omega, nani kama wewe, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Michael, unajua hata sauti hazitoki vizuri kwa sababu utumbo hauna kitu. Na hivi leo tumekosa sadaka. Se, watu wana roho ngumu, wanashindwa kuchangia hela ili kazi ya Bwana ifanyike vizuri. Sasa pale kwenye chupa kuna uji ulibaki. Sasa nenda kamimine vikombe viwili, sawa? Ila Bwana amenishuhudia kesho tutapata hela bwana. Sawa Junior? Sawa.
Unanikumbuka? Una vidole vizuri sana. Mikono kila mwanamke anaitazama lazima avutiwe na wewe. Kwenye maisha yangu sijawahi kuoa, ila ninapotoa adhabu zangu ni kama kifo. Sina sababu kumuua kijana mwenzangu ambaye anapambana kutafuta maisha kama mimi. Sasa basi, tumetumwa tuje tukuoe, na sio kama anashindwa kukuoa, la hasha. Sasa ili usiuawe, nahitaji hiyo bahasha.
Kwani mimi kosa langu liko wapi eti jamani? Yaani kosa ambalo linasababisha mpaka mimi mniue, mninyanyase, mnitese. Kosa langu mimi nini? Mimi napambania tu haki yangu. Mimi sina ubaya wote kwenu. Kwani shida ni nini? Eh? Kiukweli hii bahasha naenda nayo mahakamani. Naenda kuitafuta haki yangu. Kwa hiyo siwezi kumpa mtu yeyote yule.
Kwa hiyo bahasha bora kuliko maisha yako, sio? Ukiendelea kupinga, basi utapata unachokihitaji. Nahitaji hiyo bahasha.
Bwana bro, kiukweli mimi nipo katika
Leta bahasha!
mimi siwezi kukupa hiyo.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, pamoja na wewe. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Unahitaji maombi eh?
Hapana.
Bwakila, mimi ni Janet,
Janet,
mama yake na Michael.
mama yake na Michael. Ni nini kimekuleta hapa?
Nimemfuata Michael.
Janet, uliondoka ukaniachia Michael akiwa na miezi 4 tu. Ulikuwa unajua atanyonya nini Michael? Eh? Na unajua fika kabisa hali yangu mimi ilikuwa ni mbaya. Sioni. Unajua ni mangapi nimepitia na Michael? Eh? Ulijua Michael atanyonya nini wakati unaondoka? Michael yuko kwa bibi yake. Amekwenda kuishi huko. Kutokana na hali yangu ya macho, nilishindwa kuishi na Michael nyumbani. Hivyo Michael yuko kwa bibi yake.
Bwakila, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Mtoto unaye hapa hapa, mimi nimeshaulizia, nimeambiwa mtoto unakaa naye.
Naomba uniambie mtoto yuko wapi?
Michael hayupo. Michael siishi naye hapa. Aliyekwambia kuwa naishi na Michael hapa
Baba,
amekudanganya. Ha?
ujue hapa.
Ha? Okay. Umepata na wewe?
Bwakila, ulisema Michael hayupo. Huyu ni nani?
Huyu ni Charles. Charles, nenda kacheze. Halafu utakuja tutaendelea.
Baba,
Ah, nenda kacheze.
kwani kuna nini? Si ulisema usidanganye, mtu atayedanganya, na Biblia imeandika mtu atayedanganya ni mtoto wa shetani. Kwani kuna nini? Samahani dada, mimi naitwa Michael. Kwani kuna nini?
Michael, mimi ni mama yako. Nimekuja kukufuata tuondoke mwanangu.
Mama yangu?
Eh.
Ukinibembeleza ntazidi kulia, ukiniacha ntazidi kumia, japo sijui mi kwa nini nalia. Niangazie mwanga, sina rafiki wa kweli zaidi ya shida, kuniwa kwangu kuteswa ndo kawaida.